بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya tafsir tuendelea na tafsir ya sura Al-Kahf, tukiwa tusoma tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Tulifikia aya 9 katika sura hii. يقول الله سبحانه وتعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Bali unadhania ya kwamba wale watu wa pangoni na maandishi walikuwa ni ajabu miongoni mwa aya zetu. Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Vijana hao walipokimbilia kwenye pango walisema, Mola wetu, tupe rehma kutoka kwako na tutengezee uongofu katika jambo letu. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukayaziba masikio yao kuwalaza humo pangoni kwa muda wa miaka kadha wa kadha. Thumma ba'athnahum lina'lama ayu alhizbayn ahsa lima labithu amada, kisha tukawazindua ili tufahamu ni lipi katika makundi mawili liliyohesabu sawa muda waliokaa. Mpaka aya ya 12 insha Allah taala tajaribu kusoma. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. وهذا الاستفهام بمعنى النفي والنهي. Swali hili istifham iliyokuja hapa katika hii aya imekuja kwa maana ya kukanusha na kukataza. Ay la tadhunna anna qissata ashabil kahfi wama jara lahum gharibatun ala ayati llah. Usidhanie ewe msikilizaji, usidhanie kuwa kisa cha watu wa pangoni na yale yaliyojiri kwa hawa watu wa pangoni kuwa ni jambo geni katika miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo si kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wama jara lahum, na yale yaliyojiri kwa hawa vijana, gharibatun ala ayati Allah wa badi'atun fi hikmatihi wa annahu la nadhira laha wala mujanisa laha, بل الله تعالى أو بل لله تعالى من الآيات العجيبة الغريبة ما هو كثير من جنس آياته في أصحاب الكهف وأعظم منها. الله سبحانه وتعالى atueleza kuwa usidhanie kuwa hayo tutakayoeleza kuhusu hao vijana wa pangoni kuwa ni jambo kubwa katika alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna ayat na alama nyingine kubwa zaidi na nyingi kuliko hii ya ashabul kahf. Na huu ni mfano katika yale anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. فلم يزل الله يري عباده من الآيات في الآفاق وفي أنفسهم ما يتبين به الحق من الباطل والهدى من الضلال. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu mara kwa mara huwaonyesha waja wake utukufu wake na uwezo wake katika huu ulimwengu na katika nafsi zao, jambo ambalo hubainisha na kuweka wazi haki kutokamana na batil, uongofu kutokamana na upotofu. Walaysa almuradu bihadha an-nafi an takuna qissatu ashab al-kahf min al-ajaib, bal hiya min ayati llahi al-ajiba. Na hapa haimaanishi kuwa kisa cha ashabul kahf si katika mambo ya ajabu, la, kisa hiki ni cha ajabu katika mambo ya ajabu. Inma almurad anna jinsaha kathirun jiddan. Makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutubainishia kuwa mfano wake kuna mengi, kwa hivyo msione ni hili peke yake. Makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema hivi ni kuonyesha kuwa kuna mengine mengi, kwa hiyo usione hiki ukaona ndio uwezo wote wa Allah ni hii peke yake, la, bali kuna makubwa zaidi aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Falwuqufu ma'aha wahdaha fi maqami al-ajab wal-istighrab naqsun fi al-ilmi wal-aql. Ikiwa mtu atasimama katika kisa cha ashabul kahf, wale watu wa pangoni peke yake, ndio akaona ni jambo la ajabu na geni kwake yeye, basi ana upungufu katika ilmu yake na akili yake. Bal wadhifatu almu'min at-tafakkuru bi jami'i ayati Allah. Wadhifa wa mu'min si kufikiria moja katika miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna mengi. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza maumbile aliyoyaumba na kusema awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, je, hawatizami kwa jicho la mazingatio ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala wa mbinguni na ardhini? Ikiwa kisa cha ashabul kahf ni ajabu, basi mbingu kusimama bila ya nguzo ni ajabu kubwa zaidi. Mbingu kusimama juu bila ya nguzo, hakuna la ajabu kama hili, na hilo kuna la ajabu zaidi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana mengi ya kukufanya wewe uwe utazingatia, kwa usikomeke hapa. Ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala sema maneno haya. Bal wadhifatu almu'min التفكر بجميع آيات الله التي دعا الله العباد إلى التفكر أو إلى التفكر فيها. وظيفة المؤمن kutizama aya za Allah subhanahu wa ta'ala zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza na kuwalingania waja wake wazizingatie. Fa innaha miftahul iman, aya za Allah subhanahu wa ta'ala ndio funguo za iman, wa tariqul ilmi wal iqan, na ndio njia ya kupata ilmu na kuwa na yaqini. Qala wa adhafahum ila al-kahfi alladhi huwa al-gharu fi al-jabal war-raqim. Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja ashabul kahf akasema am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim. Hawa vijana akawataja na kuwaegemeza kuwa ni vijana wa pangoni, ashab al-kahf, na pia ar-raqim maandishi au kitabu. Kwa nini amewaegemeza hawa vijana kwa pango na maandishi au vitabu? Qala wa adhafahum ila al-kahfi alladhi huwa al-ghar fi al-jabal. Kahf ni pango linalopatikana katika majabali. والرقيم أي الكتاب الذي قد رقمت فيه أسماؤهم وقصتهم لملازمتهم له دهرا طويلا. Kulikuwa na kitabu wakati ule kimeandikwa majina yao na idadi yao, kwa sababu wamelazimiana na lile pango muda mrefu sana. Kwa hivyo walikuwa watu wao kule wameandika kisa chao hawa watu. ثم ذكر قصتهم مجملة وفصلها بعد ذلك فقال الله سبحانه وتعالى akabainisha kisa cha ashabul kahf kwa ujumla, kisha akapambanua na kusema baadaye. Mwanzo akataja kwa ujumla, kisha atapambanua mbeleni. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, idh awal fityatu ay shabab, vijana walitoka na kukimbilia ila al-kahfi, katika pango. Hapa kuna wakfa muhimu sana Ambayo Waislamu leo watakikana wazingatie sana. Vijana katika mujtamaa wowote, vijana waweza kuwa ndiyo sababu ya kunyanyuka ule mujtamaa ama kuanguka. Na ndio kaona kufara jambo kubwa kabisa ambalo walilenga zaidi ni kulenga vijana mwanzo. Sababu wakifaulu katika kuwaharibu wale vijana, hakuna chochote ambacho umma chaweza kufanya. Na sisi tumepigwa vita vya kiakili na kufara kiasi cha kuwa tukakubaliana na mipango yao ya kuwa tuwaondoe vijana katika kusukuma umma mbele. Hatusemi kuwa vijana wao ndio wapange mambo katika huu umma na kupeleka watu, la, waongoze na kuelekezwa katika usawa na njia za sawa. Tizama katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia vijana hapa asema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kijana akishika uongofu kisawasawa basi ni nusra biidhnillah ta'ala kwa umma wake. Na kule Ibrahim alayhi salam alipoyavunja yale masanamu, watu wake wakawa waulizana, man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum, tumemsikia kijana mmoja akiwataja. Na mara nyingi katika mambo ya haki utawasikia watu wakizungumza lugha kama hii, kuna yule kijana, yule kijana. Wengine huitumia kuwa ni lugha ya madharau, kijana mdogo tutafanya nini? Lakini ukweli wa mambo mara nyingi hao mnaowaita vijana ndio sahali kukubali haki. Zuhair ibn Abi Sulma الشاعر الجاهلي يقول وإن سفاها الشيخ لا حلم بعده وإن الفتى بعد السفاهة يحلمي. Na hii si katika kuwateza watu wazima, sababu aliyazungumza mashairi yake yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mzima. Ndio mwanzo katika mashairi yake akasema saimtu takalifa alhayati wa man ya'ish 80 hawlan la aba laka yasami, nimechoka na maisha, yani afadhali nife. Azungumza katika mashairi yake saimtu takalifa alhayati, kisha akasema wa man ya'ish 80 hawlan, anaishi miaka 80 kwenda mbele, la aba laka yasami, atachoka na dunia. Tena mtu mzima. Lakini yeye asema wa inna safaha sheikh la hilma ba'dahu, mtu mzima akiwa safihi mpumbavu usitarajie atatia akili baada ya hapo, sababu ndio amekulia nao. Na hii si wote, si qaida katika Qur'an na Sunna, la, lakini ni jambo mujarrab. Mara nyingi mtu mzima ni ngumu sana kukubali kubadilika, sababu amekulia na tabia kama ile na jambo kama lile. Wa innal fata, lakini kijana baada safahati yahlumi. Kijana aweza kuwa safihi, aweza kumuona kijana na balaa balaa, mara ghafla muona amebadilika, amekuja katika usawa. Sasa tukirudi kwa masahaba na namna vijana walivyochangia katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote mafahamu vita vya Badr, Ghazwatu Badr al-Kubra. Ni nani waliomuua Abu Jahl? Ni vijana wawili, Muadh na Muawadh. Naye tulikuja kuyataja hapa katika darsa za sira. Hawa vijana wamwambia sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa ardhah, in lam takhunni dhakirati, ya am, aina Abu Jahl? Abu Jahl katika wale nani? Asema, nikasema ndani ya nafsi yangu kuwa kijana huyu miaka 15 sio 16 aweza nini? Vipi aweza kusimama na Abu Jahl? Abu Jahl yudhkar fi shajaa wal quwwa, katika kufari yeye ndio komanda wa jeshi la kufar, wala saghir. Sijamjibu, asema upande wa pili. Na yeye mwanzo asema nilipotizama nikasema maskini hao vijana hawajaona vichwa vikiteremka, ndio mara ya kwanza yao kuja hapa. Aonea huruma yule sahaba, asema naonea huruma, vichwa vikianza kuruka hapa sio kutakuwaje. Ile ya pili amuita ya amru, aina Abu Jahl? Abu Jahl yuko wapi? Bila yule mwenzake kujua, na yule alimuita hataki mwenzake ajue. Akamwambia madha asaka an taf'al bi Abi Jahl, wewe utakufanya nini Abu Jahl? Asema sami'tu, mimi nimesikia kuwa huyu Abu Jahl alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, kila vitimbi ni yeye ndio amfanyia, na nimeapa leo ni mimi ama yeye, nikimuona nitamaliza. Yule wa pili akamwambia maneno kama haya, qala Yule sahaba akasema sikupendelea kuwa katikati ya watu wawili kama wale vijana. Baada ya kusikia yale maneno, yani yule mtu mzima pia ameingiwa na nini? Na moyo katika vile vita. Akawaonyesha Abu Jahal yule pale. Abu Jahal yasur wa yajul juu ya farasi wake mutakabbir, azunguka kipanga jeshi. Namuona yule ndio Abu Jahal. Vita vilivyoanza vya Badr, katika wa kwanza waliuawa Abu Jahal. Hao vijana wawili wakakimbilia katika kumuua Abu Jahal, mithla suqur, kama mfano wa mwewe wanavyonyakua, wakaweza kumwangusha chini Abu Jahal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo katika kuwatia moyo wapiganaji akasema, man qatala qatilan, yoyote mwenye kumuua atakayemuua, basi ile ghanima alionayo yule ni yake. Kama alikuwa amevaa dira, ana upanga, ana hiki ana kile, ni yako. Sasa huku kuna akhira na pia fi dunia hasana. Huwa uchukue wewe kile unachokitaka, kile ambacho amekivaa. Wale vijana wakakimbilia kwa Mtume, ya Rasulullah, ana qataltuhu. Wa yaqulu thani, ana qataltuhu ya Rasulullah, mimi ndio nilimuua. Kila mmoja pigania kuwa ni mimi. Faqala kilakuma qatala, nyote wawili mmemuua Abu Jahl. Hawa ni vijana wadogo sana. Walipoelekezwa katika usawa, angalia walivyonusuru jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki, Usama bin Zaid radhiyallahu anhu arda wa radhiyallahu an abi, aenda katika vita dhidi ya Rome ambao walimuua baba yake. Na nafikiri ukilipa jeshi mtu ambaye baba yake ameuawa kule, waweza kufikiria atakapokwenda kupigana kule. Mtume sallallahu akampa bendera Usama ibn Zaid, chini yake yuko Umar, Abu Bakar, Uthman, Ali na wengineo taja katika masahaba wakubwa. Kijana ana miaka 17 amesimama, ameshika bendera, aongoza jeshi zima, atumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeoshwa fikra sisi kuwa mpaka mtu aitwe sasa ni kijana ajielewa lazima afike ngapi? Miaka 18. Nani aliyowaikia miaka haya? Na ndio ukaona vijana wetu wakuwa wakiwa hawafikirii umma wao namna gani wataweza kuunusuru. Na mzazi kule nyumbani amkuza kijana na kumwambia kuwa mwanangu, soma, utapata gari mzuri, utapata nyumba mzuri, utaoa, utakuwa nao. Sasa yeye afikiria nafsi yake, haufikirii huu umma kabisa. Imefikia wakati kana kwamba matumbo ya mama zetu yamekuwa tasa kuzaa mfano wa Khalid ibn Walid. Hakuna mfano wao. Tilka ummatun qad khalat. Watu ambao waliunusuru kweli huu umma wako wapi leo? Sisi kikubwa chetu, na tena hii lawama naielekeza wakati mwingine kwa baadhi ya watu wazima. Akimuona kijana amesimama, tafuta ilmu, fanya yule kijana ndio nini? Akhi, taqillah fi nafsik, fikiria huu umma. Wawekeni moyo vijana wenu wasome dini yao, tafute ilmu. Wewe kwani ndio utachangia nini wewe katika hii dini? Sasa ushamwambia mwanawe maneno kama haya, watarajia afanye nini? Na namna hii ndio tuua huu umma. Kila kitu sasa hivi kufaru unataka kutufanya utatufanya. Hakuna kitu ambacho sisi tunaweza kujihami nacho kabisa. Wa hakadha hakadha, na nusra itakuja watu watakapoamka, hata tarji'u ila dinikum. Kwa hivyo vijana hawa, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, vijana tu ndio waliosimama kidete kwa ajili ya kulinda akida yao. Qala idh awal fityatu ay shabab, vijana, ila al-kahfi yuriduna bidhalika at-tahassuna wat-taharruz min fitnati qaumihim lahum, walikimbilia hao vijana katika mapango. Kwa nini? Ili kujihifadhi kutokamana na fitna ya watu wao. Faqalu rabbana atina min ladunka rahma, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake, ay tuthabbituna biha wa tahfadhuna min ash-sharri, tufunike na rehma zako, rehma ambazo zitakuwa ni sababu ya kutupa thabat, kubakia imara katika msimamo wetu na kutuhifadhi kutokamana na shari, watuwaffiquna lil khair, na kutuwafikisha sisi katika khair. وهيئ لنا من أمرنا رشدا أي يسر لنا كل سبب موصل إلى الرشد، tufanyie wepesi kila njia inayotupeleka katika usawa na uongofu. Wa aslih lana amra dinina wa dunyana, na ututengenezee jambo la dini yetu na dunia yetu.
Al-Imam Sa'di yaqul فجمعوا بين السعي والفرار من الفتنة إلى محل يمكن الاستخفاء فيه وبين تضرعهم وسؤالهم لله تيسير أمورهم وعدم اتكالهم على أنفسهم وعلى الخلق. Hao vijana wamekusanya baina ya mambo mawili ili nieleweke anachokusudia Imam Sa'di. Kwa mfano ukapata kijana amuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala na kusema ya Rabbi, na kuomba uniruzuku mtoto, na yeye mwenyewe hajaoa. Tunafahamu hajaoa, hana mke, lakini amuomba Allah amruzuku mtoto. Kwa mtoto atakujaje? Kwa miujiza? Hakuna kitu kama hicho. Allah ameweka sunna, njia ameziweka. Mwanzo oa, kisha ukishakuwa na mke sema ya Rabbi ruzuku mtoto, Allah atakuruzuku mtoto. Kwa ashabul kahf, jambo la kwanza walifuata asbab, wakakimbilia katika lile pango, kukimbia ile fitna, katika sehemu ambayo watajificha kutokamana na fitna za watu wao. Kisha wakakusanya na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi jambo lao. Hawakujitegemea nafsi zao wala hawakumtegemea yoyote katika viumbe. Kutegemea mtu, wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falidhalika istajaba Allah du'a, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaitikia maombi yao na dua yao. Waqayyada lahum ay hayya lahum ma lam yakun fi hisabihim, akawaandalia mambo ambayo hawakudhania katika vichwa vyao kuwa yatakuwa. Qala fadarabna ala adhanihim fil kahfi ay anamnahum, tukawalaza katika lile pango, ikawa hawana wanachokisikia. Ukisikia pengine kuna kitu kitakugutua uamke, wakawa hawasikii, wamelala. Fadarabna ala adhanihim ay anamnahum, tukawalaza na kuwapa usingizi mrefu sana. Fil kahfi, katika lile pango, sinina adada, miaka kadha wa kadha mingi. Al-Imam Sa'd yasema wa hiya 300 sana wa 9 sinin, miaka 300 na juu yake 9, 309. وفي النوم المذكور حفظ لقلوبهم من الاضطراب والخوف وحفظ لهم من قومهم ليكون آية بينة. Na ule usingizi Allah aliowapa kuna hikma ndani yake. Miongoni mwa hikma wanazotaja wanavyuoni kama Imam Saadi ni kuwa ule usingizi waliletewa ili kuhifadhi nyoyo zao mwanzo kutokamana na hofu na kutetemeka na kuogopa. Na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Katika vita vya Badr, Allah subhanahu wa ta'ala kuwahifadhi waja wake kutokamana na hofu eti ya kuogopa makafiri, pamoja na kwamba masahaba walikuwa hawana hofu. Akasema idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, kwa ule usingizi ukija ni amani, sababu ambaye hana amani hawezi kulala halali. Hata katika vita vya Uhud, baada ya vita vya Uhud masahaba wamechoka na bado kufar, namna walivyofanyika na yale mambo makubwa yaliyotokea na wengi kuuawa. Allah subhanahu wa ta'ala idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, Allah akawafunika na usingizi ili wapate amani. Kwa hivyo ule usingizi uliojia ashabul kahf, ile hofu iondoke katika nyoyo zao, wala wapumzike. Pia kuwahifadhi wao kutokamana na watu wao, sababu wangetoka pale pengine wangepatikana wakauawa na yule mfalme ambaye alikuwa alazimisha watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumkufuru, ili iwe ni aya ya wazi wazi. Thumma ba'athnahum ay min nawmihim, kisha tukawaamsha kutoka katika usingizi wao. Lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, ay lina'lama ayyuhum ahsa limiqdari muddatihim, tujue ni nani ambaye amedhibiti zaidi ile miaka waliolala. Kama qala ta'ala wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Kwa hivyo waliamshwa watu wakae waulizane, haulizaneni sasa, angalieni katika miujiza yangu. Watu wakae hawa kutoka lini hao? Kama utakavyoona mbele, watoka watu wa senti za kununua kile wanachotaka kukinunua. Mfalme aliyekuwa akitawala, alama ya zile pesa alizokuwa akitumia ni qurun, karne tatu huko nyuma. Watu wazungumzia jambo la tarehe, hawa watu bado wako hawa, kutoka wapi? Lakini watu walikuwa wakisikia kuna vijana walikimbia, vile visa vyao vilikuwa vikisikika, lakini wao wenyewe Habari hawana, wamelala karne baada karne, karne baada ya karne zapita. Na sababu ya kushuka Suratul Kahf ni kuwa Makuraish walikwenda kwa Mayahudi, kwa sababu wao walikuwa wanataka kufanya tajiz ya njia yoyote aonekane Mtume sallallahu kuwa si mkweli. Wakawaambia wale Mayahudi, tupeni maswali tumuulize huyu bwana ili idhihiri uongo wake. Wakawaambia, muulizeni kuhusu vitu vitatu. Kwanza, vijana ambao walikimbia kule awal dar, habari zao zilikuwa vipi? Haya maswali matatu hawezi kujibu isipokuwa mtume. Wakawaambia hivyo, akijibu ni mtume. Pili, kuhusu mfalme aliyezunguka katika ulimwengu ambaye ni Dhul Qarnain, kama utakavyoona huko mbele. Tatu, muulizeni kuhusu roho. Nini hii roho iliyoko ndani ya viumbe? Mtume sallama alipoulizwa lile swali akasema nitawajibu kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, akasahau kumwambia insha Allah. Akasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah. Kulipochelewa wahi kidogo, Makureish wakaanza kusema tuliwaambia huyu jamaa si mkweli, na hakuna raha katika jambo. Angalia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna raha katika jambo mpaka wewe uendelea kueneza uvumi, kisha pale ndio upatikane. Kama makhurafi walieneza ujumbe kuwa safari hii maulidi yapigwa ndani ya Makka na Madina, kule haram itapigwa maulidi, si watu wakanyamaza. Ilipofika siku si maboko hayo, Madina kusimamiki, si Masjid Nabawi, kulete bid'a zako pale ndani kimya. Sasa ulizo jamaa, wapi tena ile risala mlioandika iwapi? Hakuna raha kwa mtu wa haki kama iwe pale mtu wa batili anasema sasa kwisha, ndio pale simama. Sasa hawa wasema Mtume sallam kwisha, huu mrongo, sisi tuambie. Ndio shuka Suratul Kahf. Suratul Kahf ikashuka, yote walioyauliza yakajibiwa. Na kuhusu roho katika Suratul Isra, wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Matakia nini roho nyinyi? Ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama utitum min al-ilmi illa qalila. Msome mtakaposoma udaktari, hamwezi kufikia kufahamu roho ni kitu gani. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake. Ilmu kama hii amebaki nayo, hakuna anayejua. Wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila. Na pia walipojibiwa maswala yao siku yetu waliamini. Pamoja na kuwa yule bwana amewambia akiwajibu basi ni mu'min, lakini wao akiwajibu basi ni mtume muamini, lakini wao kuamini, kuamini kuamini. Kwa hivyo ashabul kahf Allah subhanahu wa ta'ala akawaamsha watu waulizane ni miaka mingapi wamelala. وفي العلم بمقدار لبثهم ضبط للحساب ومعرفة لكمال قدرة الله تعالى وحكمته ورحمته. Na katika kujua muda waliokaa ndani ya lile pango kuna kudhibiti hisabu na kujua ukamilifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake na rehma zake. Falau istamarru ala nawmihim lam yahsul al-ittila' ala shay'in min dhalika min qissatihim. Law kama wangeliendelea kulala tena mpaka wasiamke tena, kusingepatikana watu kuwaona wala kujua habari zao. Lakini Allah akawaamsha ili watu wajue habari zao, wajue uwezo aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya 9 mpaka aya ya 12 insha Allah ta'ala. Idha ahyana Allah, tukirudi tena tutaanza aya 13 kuendelea mbele biidhnillah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.